How to pray. Nitarejelea tena hii. Unaweza kuta kuna mtu amejaribu kuingizwa kwa occultism ama kwa devil worshiping na ikakataa. Wale wajamaa wamejaribu kumuingiza, marafiki wamejaribu na hawezi kuingia pale, haiwezekani huyo kuingia pale mpaka ukimpeleka ama ukitaka kumtoa sacrifice, wale watu wana reject, wanasema huyu hapana, na hata hajaokoka sana, yani ni mtu tu anaendanga tu church lakini hayuko serious. Huwa inafanyika vipi ama siri ni nini? Unaona, wakati unapoomba wewe unafaa kuombea watoto wako na uombee vizazi vyako. Hata kama wewe ni youth haujaoa, kuanzia saa hizi wakati haujaoa, unaweza kuanza kuombea mke wako na uombee watoto wale utakaowapata huku duniani. Utawaombea vipi? Unaweza ombea watoto wako wasiwahi join devil worship. Kama wewe mzazi utaanza kuomba saa hii, na hiyo ni maombi yako ya kila siku, kila unapokwenda kulala, kila unapoamka asubuhi, unaombea vizazi vyako, unaombea watoto wako na wajukuu wako na vitukuu wasiwahi join occultism, wasiwahi join devil worshiping. Na kuambia wale watoto utakapowazaa hawatawahi kujoin hizo vitu, hata mtu awavute kiasi gani. Unaweza ombea watoto wako wasiwahi kutolewa kama kafara. Hiyo ni protection. Unajua Mungu atakuwepo wakati wewe hautakuwepo. Wakati wewe utakuwa umeshakufa, Mungu bado atakuwa anakumbuka ile agano. Mungu atakuwa anakumbuka yale maombi. So unafaa kuombea watoto wako mambo yote, wasiwahi join devil worship, wasiwahi kupatikana kwa occultism, wasiwahi kurogwa na wachawi. Unaweza ombea watoto wako wasiwahi oa watoto wa wachawi ama kuolewa na watoto wa wachawi. Unaweza ombea watoto wako wasiwahi kupatikana kwa accident. Unaweza kuta ajali imefanyika, watu wamekufa wote kwa gari, wakabakia wawili ama mmoja. Unakuta kuna mtu amewahi kuhusika kwa ajali nyingi, lakini hajawahi kukufa, yaani hajawahi vunjika hata mfupa. Unaweza kuombea vizazi vyako, mtu asiwahi poteza mfupa, watoto wako na wajukuu wako. Kusiwahi kukuwa na mtu atapatikana kwa accident, kusiwahi kukuwa na mtu mwenye anavunjika mfupa, kusiwahi kukuwa na mtu anakufa premature death. Ushaona? Na pandemic, eh? Kuna vitu kama hizo corona, kuna nini, unaweza kuwa una protect watoto wako in prayers kwamba vitu kama hizo zikikuja zisiwapate. Ukumbuke maombi ambapo kwamba unaomba saizi, unaombea watoto wako wale hawajazaliwa, hiyo itawaprotect kwa maisha yao. Unaona, ni maombi yenye wazazi waliomba ndio zinafanya kuna watu fulani wanakuwa untouchable. Ushaona, mtu anaweza enda kwa mchawi akataka kutoa mtoto wako kama sacrifice. Unaona, unakuta yule mtu hatoleki mpaka wale watu wanasema ulituletea mtu gani? Kwani huyu mtu ameokoka sana? Ati hata hajaokoka sana, lakini is untouchable. Kuna maombi yaliombwa na wazazi. Wakati unaomba, unafaa kuombea watoto wako wenye, siongei na wazazi peke yake, naongea mpaka na youth. Wewe kama youth, hata hujaoa, hata haujazaa, lakini unaweza kuombea wale utakaowazaa hapa duniani kwamba utakapowazaa hawatakuwa touchable, watakuwa untouchable. Unaona, vizazi vyote. Kuna vitu vingi sana, kuna magonjwa zenye hazieleweki, kuna vitu vingi vingi. Unaweza protect watoto wako na maombi wenye haujazaa. In every prayer you mention them, you see, and God will protect your generation.